Jina mimi naitwa Mgimba Faustin ambaye ni mkuu wa TEHAMA kutoka Bodi ya Sukari Tanzania HQ Dar es Salaam. Nimekuja katika mkoa wa Tanga kuhakikisha kuangalia wafanyabiashara wanavyouza bei ya sukari, lakini pia kuangalia upatikanaji wa sukari katika soko la mkoa wa Tanga kwa ujumla wake. Kama mnavyojua, Tanga ni mji fulani, ni jiji ambalo lina maduka mbalimbali ya uuzaji sukari, na nimeweza kupita kwa kushirikiana na maafisa wengine, tumeweza kupita kwenye maduka mbalimbali kama mabanda ya papa na maduka mengine yanayozunguka mji wa Tanga. Lakini tumeona kwamba bei ya sukari iko juu, wengi wanauza zaidi ya bei elekezi, na tumewakamata na sasa hivi watapelekwa katika vyombo vya kisheria kuhakikisha kwamba hatua za stahiki zinachukuliwa. Kwa hiyo unakuta wengi walikuwa wanauza 3800, wengine 4000, kinyume na bei elekezi ambayo ilitangazwa na serikali. Lakini tukija kwenye upatikanaji wa sukari, sukari bado inapatikana, na kama mnavyoona shehena ya sukari hii hapa almost tani 30 zinashushwa sasa hivi katika huu mkoa wa Tanga, na hii ni sukari ambayo inazalishwa hapa hapa nchini, sio imported, yani haijaingizwa toka nje. Hii ni dhahiri kwamba serikali bado inapambana na inajaribu kuwezesha viwanda vya ndani viendelee kuzalisha sukari yake kama kawaida, japo tuna changamoto zilizotukumba kama taifa za mvua za El Nino zimeharibu mashamba na maji kiasi kwamba ile miwa imeshindwa kuvunika vizuri, miundombinu imekuwa imeharibika kiasi kwamba kumekuwa na ugumu wa kupeleka miwa kwenye viwanda, na ndio maana imepunguza uzalishaji. Lakini viwanda bado vinaendelea kupambana na changamoto hiyo na kuhakikisha kwamba sukari kama hii ambayo inazalishwa hapa nchini ya Bagamoyo Sugar imeweza kufika Tanga na inaendeleza kusambazwa. Na kama mlivyoona bei ya hapa inavyouzwa inauzwa kwa bei elekezi, ambayo tunasema bei elekezi ya sukari kwa rejareja haitakiwi kuzidi 3000 kwa mikoa hii ya kaskazini na ya kanda ya kati. Lakini kwa pembezoni ya Tanzania bei elekezi haitakiwi kuzidi shilingi 3,200. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wajitahidi sana kucomply na hizi bei, yani wafate bei elekezi za serikali. Na kama mnavyoona wafanyabiashara wengi tumewakuta kwamba wanakuwa wanasema kwamba wao wamenunua kwa bei ya juu. Lakini pia kuna changamoto ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu, kwa sababu hata ukitrace back walikonunua bado kunakuwa hakuna vielelezo. Unakuta mtu ananunua mifuko mingi, hana evidence ya receipt na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tunajaribu kuwapa elimu pamoja na kuchukuliwa hatua wale ambao tayari wana elimu lakini wanafanya makusudi katika kuwaumiza walaji wa sukari.